Bwana. Ara tafute hela sasa tufuge kinywele.
Supu ya ng'ombe mapupu, waona utamu wake.
Wanapenda kongolo pamoja na kwato zake.
Du.
Ala.
Bwana.
Usifanye mimi sina akili, sawa? Alafu kwa ulikolala wewe mimi nimeamkia huko huko. Hivi mimi sikujua wewe?
Du bwana.
Hivi Masozo una akili wewe? Kwa mwanaume gani unamwekea wivu? Hivi unajua uko peke yako?
Siambiwi na mtu yoyote, mwenyewe nimekuona. Na wala nguo unaniona hizi. Sikuzibadilisha, sikuenda popote. Niko hapa.
Kwa hiyo mikacha yako niko kieleni chako kama Masai ndo unajiona wewe mwamba. Wewe kidume utakuja kufa haki za watu wengine.
Hebu Mabuga, naomba unieleweshe vizuri nikuelewe. Ananizunguka ananizunguruka kivipi?
Yaani Maija sasa unaniangusha. Unapoa shoga yangu. Mimi sijazoea kukuona. Sasa Maija muda wote. Unasema bisi ziko jikoni. Lakini siku hizi unapoa.
Hamna bwana, anajisikia vibaya.
Shoga, mwaka umeuanza vibaya. Mwaka tu na kuumwa. Punguza kijudo maana ukipata mtu kile kitasema baba mmefika bei kubwa. Mwili nao unachoka. Maija bwana, kubadilika shoga yangu. Mimi nishakuzoea kumpata taarifa kama rangi ya
Ah, jibebe official. Nitakucheki mdogo wangu. Mambo vipi watoto wazuri?
Si tuko poa tu kama unavyotuona.
Mapacha wawili hao.
Kawaida yetu si ukituona tukopea.
Haya wapi? Mbona tena vifuko nini?
Tunaenda tena kwenye mihangaiko. Si unajua kushakucha saa hizi asubuhi.
Sawa, ila Maija baadaye tutachekiana basi, au sio?
Haya, poa. Poa, haina shida.
Zawadi basi. Huko?
Ndio huko huko.
Kwa hiyo ndugu wangu Bwana Jafari kakwambia umtafute, si utamcheke?
Yaani uko unasubiri ufike haraka tu nikumbushe hilo swala.
Huko tuna stori nyingine shogangu, sio hizo hizo tu. Ngonga tufike eneo la tukio nikukumbushe.
Ya Mungu. Bwana yeye atajijua mwenyewe, mimi hata sina shida ya kumcheki.
Wewe tena. Leo hii Jafari una haja kumtafuta.
Sasa wewe mwenyewe unaona mambo unanifanyia. Mara uko na Pili, mara uko na Misozi. Sasa mimi wa nini? Wa kazi gani? Sikiza nikwambie shoga yangu. Na bwana mmoja anaitwa Bwana Kabilao.
Kabe?
Eh.
Huyu mpiga Kigoma.
Huyo huyo nataka akitoka kupiga Kigoma nje aje kunipigia ndani.
Naye chizi mapenzi. Huyu huyu mwandika mistari.
Huyo huyo nataka aje anichanie.
Hongera.
Asante.
Kwa hiyo bwana Jafari utamweka wapi?
Jafari atajijua mwenyewe kama ataamua kubaki kwenye shoti au kwenye waidi.
Bwana mkunaji limemkuta pele.
Umeona eh?
Watu na mapenzi yao.
Bwana siwezi baadaye.
Haya poa bwana. Haya.
Mashabiki bwana, shuka shuka kabla love mina chana. Shuka shuka mashabiki bwana, shuka shuka kabla love mina chana. Shuka shuka. Kwanza naanza nafasi kuwasi vijana karne hii. Hivi unajua umri namba ulionao leo sio wa mwaka jana. Mashabiki bwana, shuka shuka. Mashabiki bwana, shuka shuka kabla love mina chana. Shuka shuka. Mashabiki bwana. Hapo sasa mama mtu ndio ile tayari yani mmeo shatoka nini ile shakutana na King Kidoni pale kanipa mizigo. Unanisubiri chinjidago kwa nyuma nyuma huko backstage. Sauti ishanikauka nje toka kuchana sana. Waona washapata laza na mashabiki wa Busati na sehemu kwingineko, yani unajua bwana. Sema da, mama mtu leo kumepoa. Somo wewe kichako ajaja kumepoa kichiza.
So unajua tena kana mishemishe zake.
Kweli nyinyi madiva. Asema wewe naye steering ninja ujue yule. Sema mimi kitu kikubwa ninachokipenda kwa Somoe jinsi anavyokukupa company. Yaani anakucompany mpaka ile hatari. Yani unajua muda mwingine hata nikimkuta mtaani hivi naona dada picha ya mama mtu kopi ile pale.
Mdogo wangu yule. Alafu namkubali, yani namkubali kuliko unavyofikiria wewe.
Sema kingine mama mtu. Yani jinsi unavyotupiaga mitupio yako yani ile yapo mtu fulani hivi kubwa namna gani, lakini hadi watoto wanafunga breki.
Ah,
Hatari unajitupia.
au sio?
Sema ndo hala hala sasa, usije ukanimwaga. Naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache.
Maija, mbona sasa hivi unaniletea habari za kishamba mshikaji wangu? Ha? Wewe si nimekwambia tuonane. Nakupigia simu, ushiki simu, nakutumia message, ujibu message. Ndio nini?
Mimi kusema kweli simu haikuwa. Sijaisikia kwa sababu simu yenyewe nimemute sauti.
Kwa hiyo sasa hivi una kazi gani?
Na kazi zangu ndani sana.
Kwa hiyo unaona hata muda wa kutoka na mimi wa kuongea na mimi, uko busy.
Wewe unataka kutoka na mimi? Wewe Kashmir unataka kutoka na mimi?
Kwa hiyo maajabu.
Maajabu, maana unapotaka kutoka na mimi alafu masisi unamwachia nani?
Hapa niko na wewe bwana, tuongee habari zetu.
Eti sasa sikiza nikwambie. Wewe endelea tu kuwa na msingi sawa? Kama una haja ya kutoka, kama una haja ya kuongea, nenda kuongea na msingi, lakini sio mimi.
Maija, acha dharau bwana.
Mimi mwenye dharau nani?
Wewe majibu gani sasa unanijibu mshikaji wangu?
Wewe unataka nikujibu vipi sasa? Alafu nimekujibu tu kiustaarabu mbona?
Subiri basi.
Ambie mama la mama.
Mimi nashukuru kwa kuona na kufahamu, kuona kipenzi cha moyo wangu. Yaani leo natakiwa tu nifunguke. Nikwambie yale kitu moyoni mwangu. Yaani mimi siku zote Jafari kukuona yaani naumia, yaani nakuchukia, nakufuta machozi. Ila sasa toka mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda, ndio hivyo popote. Ya. Ila tu mimi nakupenda jinsi ulivyo, muonekano wako, makasha makasha yako, yaani kifupi unapenda. Na mimi nataka niingie katika ile bahari nijue sawa wanacholia watu wanalia kitu gani, uchinje wenyewe au kuku wa kizungu baada ya kuku wa kienyeji.
Siwezi bwana. Unajua, ngoja nikwambie kitu, siwezi. Mimi naona nilichokiota ndio nilichokiona. Yes, sometimes ikiwa na maisha naona naweza nikawaharibia au lakini mimi ndio kwa nakuelewa sana. Kweli. Sasa
Yaani ushoga na maji atabaki kwa ushoga na mapenzi pia na nafasi yake. Kwani yaani wewe ni mwanaume wa pekee sana. Yaani muonekano wako, mitindo yako, yaani nywele tu yaani ndio imenivutia zaidi kwa sababu asilimia wanaume wengi hapa wanaga staili kama hii ya kwako. Yaani ukichezea unapata hisia tofauti na mambo mengine. Kama ukijua kwamba mimi nakupenda sana.
Sio shida, hata mimi nakupenda. Wewe si unajua sisi wana nimependa macho kama samaki. Haya hatari haya.
Hata lakini salama. Ndio hivyo basi. Yaani nahitaji unilinde, nahitaji usalama wako, maana mapenzi hayana siri. Na siku zote katika mapenzi ni njia mtu kujificha kwa mtu unayempenda haiwezi. Yaani mimi kwa jinsi nilivyokuta Jafari, yaani mimi kwanza hata nikikutana na pili mimi tumedunia, nikikutana na maji ila nitakuwa sina jinsi. Ila natamani ujue ubaki uzingatie.
Na usijali, au lazima uogope, sio imekutangulia bwana. Kwa lazima uwe mpole. Ila jinsi nitakavyoona mabadiliko itakuwa ufanye mbwembwe ili na mimi nisahau. Unajua?
Yaani mimi nitakupa kitu ambacho kule kote umehangaika wanawake wale wote utawasahau. Utashangaa nimehangaika na wanawake watatu lakini naona maajabu.
Du, bwana
Du bwana
Ana tafuta hela sasa tufuge kinywele.
Supu ya ng'ombe mapupu, waonaje utamu wake?
Wanapenda kongolo pamoja na kwato zake.
Du
Ala.
bwana.
Hapa Jafari hakuna siri tena. Kwa wale jamaa tunajua pesa bengo. Kwa mimi hapa naomba tu niondoke, baadaye utanitafuta.
Lakini tumeshapeana namba.
Poa basi nitafuta baadaye.
Poa. Sasa Shani, kama hutojali naomba namba yako basi baadaye nikucheki.
Unaonaje ungenipa yako tu?
Au sio? Haina shida. Tiga 14 92 98.
Yaani yule mbwa aleti mkaa wangu, yaani hela yangu mimi anaendeshea maisha ya familia yake kweli?
Kwani ndio ilivyokuwa hivyo?
Hapo uko wapi mkaa mpaka sasa hivi?
Lakini ana shida ataleta. Yaani ana shida kabisa.
Pili, hujamwona dogo janja kupita mbio hapo?
Nimemuona kaingia ndani sasa hivi.
Umu.
Ah, humo ndani kaingia.
Tulia, tulia boya, tulia. Wewe mjinga nini? Unaona chukulia poa uongo? Unachukulia baridi, unanicholesha uongo namwambia mimi nipo ndani uongo.
Asa mimi nimefanyaje jamani?
Ndio. Ah, hujui ulichokifanya. Sasa tulia nikuoneshe mimi uduanzi boya. Tulia. Tulia, tulia.
We, mama Adija.
Nini? Dia hivyo hivyo. Mjinga ya.
Kisu, we, mama nini?
Tulia. Kisu ndo nini? Kisu ndo nini? Kisu ndo nini?
Mama Adija.
Tulia.
Mimi kisu na mwili.
Boya.
Kisu, we, mama Adija njooni jamani kwa sababu nakufa mimi.
Wewe unachukulia baridi, unachukulia mimi mduanzi.
Hapana, siku yake Mungu sichukulii baridi.
Kumbe unachukulia nini? Eh?
We! We, mama Adija.
Tulia.
Aya.
Twende, twende.
Naenda. Naenda.
Twende, twende, inuka.
Natii bila shuruti.
Twende, inuka.
Niende wapi sasa? Basi naenda.
Unaniuliza, mbia mbia twende.
We!
Au sio? Unajikuta nyungu. Wewe unajikuta nyungu wa kike, unanicholesha ili nikamatwe. Au sio? Sasa ngoja nikuoneshe umamba. Wewe si unachukulia poa? Ngoja sasa nikuonyeshe mduanzi.
We bwana, mimi usinitishe bwana.
Au sio?
Kama safi safi tu. Hii Tanzania nchi ya amani, kwa nini mimi unanileta kwenye banda mimi nimekuwa mbuzi?
Ngoja nikuonyeshe, ongea hivyo hivyo jeuri. Takutia gula kichwa boya. Sasa unajikuta mwamba. Yaani wewe mwendo wa misherego.
Kuna misherego wala misherea.
Oya kabela.
245.
Oya shega kichwa wangu. Hapa na wapi?
Ah, iko kwenye serenge fulani hivi chini huko.
Oya kama vipi tambala jumba soni omboi. Oya jumba kubwa, oya kuna nyama, kuna mboga kichwa wangu, kuna utumbo umejichanganya kichwa wangu. Kama vipi funga bila kuchoka.
Ah, kesho ni wapi umesema?
Tambala jumba soni, jumba kubwa baria.
Ah, nyama ya susa hiyo.
Nyama susu wa kichao.
Hakuna noma, anatokea hapo Chakwale.
Oa baridi mbio mbio kabela. Ngoja nikuonyeshe sasa.
Bwana ni hapa amani tu.
Oa unaongea shiti uongo.
Yo, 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 yeah.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Heka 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 heka. Heka mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 heka. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi wo. Heka heka mitaani. Huyo Pili Maboga kivuruge. Tena maija na masozi. Huyo mchaluko dada somoe.